Diamond Platnumz katika nyimbo zile 10, ni video ngapi ambazo umezifanya?
Tatu. Yeah.
Video ipi na ipi?
Oka, ile nyingine Nawaza, and there is also one, mpaka niangalie tena jina. Yeah.
Hizo video ni kiasi gani cha pesa ambacho alikulipa Diamond Platnumz?
Sasa kutangaza biashara yako hadharani, maanake kesho kutwa unaweza ukatembea uchi wewe, utakuwa ni mweo.
Na pia una inspire madirekta wengine.
Kuinspire kwa kulipwa, unabidi inspire kwa product.
Yes. Pia hata kulipwa pia.
No way.
Unajua thamani ya director.
Sifanyi kazi benki. Tena eh?
Ambacho nimependa kwako wakati Mondi ana premiere video zake, tuliangalia video tano pekee, akasema nyingine umekataa kwa sababu bado haijaisha.
Yes. Yes. Yes.
Thamani ya kazi yako hasa unaichukuliaje? Kwa sababu haukuruhusu pengine zichezwe kazi baadhi.
Na of course mimi ndo nilikuwa nimeandaa ile documentary ya kufanya premiere pale za videos. So kuna baadhi ya videos zilikuwa hazijamalizika editing. Yeye alikuwa anatamani hata ziruke demo. Lakini nikamwambia no, kwa nini turushe demo? Wewe ni mtu wa matukio, uta plan tukio lingine, tutafumua nazo tano zilizobakia, then yeah, so ndo ilivyokuwa.
Okay.
Yeah.
Video tatu ilichukua muda gani pengine kuzikamilisha? Naelewa haikuwa kazi rahisi.
Miezi miwili. Miezi miwili. Project ya 4 ni project ambayo imeandaliwa almost mwaka. Haikuwa ni project ya lisali moja. Kushoot tu video, mimi hizo video tatu nimeshoot miezi miwili. So yeah.
Na pia ni changamoto gani ambayo ulipata kipindi nyimbo zako
Sasa hapa naona kama Diamond atashine.
kipindi Diamond anaachia ngoma zake?
Najua Diamond ni content.
Yani, yes.
Kweli kweli kweli.
Nauzia kwamba kuna kipindi fulani hivi.
Amepewa tuzo ya heshima leo.
Yes, kuna kipindi fresh kabisa.
Nyinyi mnajisikiaje? Sawa.
Yaani kuna kipindi fulani hivi ngoma za Diamond zilikuwa zipigwa kwenye media tofauti tofauti, na pia wewe ndio ulikuwa baadhi ya nyimbo ulikuwa na direct wewe.
Sasa ni swala la kimanagement zaidi, swala la kina Tale Salam. So personal, niuze vitu vya Jux sasa hivi basi. Shift.
Labda
Director, umekuwa na project nyingi katika nyimbo za Bongo Flava tu na project chache kwenye nyimbo za dini. Ningependa kujua changamoto gani zinapelekea uwe na project chache kwenye nyimbo za dini.
Of course, client yangu mkubwa kwenye gospel ni Christina Shusho.
Sina.
Mwingine Josephati Joseph Zabron, yeah,
Zablon.
Jafet, Jafet?
Zabron, Jafet, Zabron, yeah, mwingine kwa gospel nadhani yao tu.
Yep.
Yeah, wengine nimesahau, watanisamee. Of course, mimi hata kama ni gospel nitakucharge price ya secular. Sasa budget ya secular ukiweka kwenye gospel ni kama unamshutia album ujue. Sio ile milioni 10 ukiambia alipe mtu wa gospel ni unamuonea. Hata ingawa source zao za income ni sadaka. So for na source za income za secular artist ambao ni show, platform na vitu vingine vingine, endorsement, whatever. So ukiona sifai gospel nyingi unajua hatufiki kwenye budget. So hata nikifanya gospel nataka nifanye kwenye kile kiwango cha secular. Yeah.
so far usiku wa leo unauzungumziaje?
Ni usiku wa kihistoria sababu ndio kwa mara ya kwanza serikali imerudisha tuzo baada ya miaka 7, na wale ambao tulibahatika kuwa kwanza kwanza kupata, manake naingia kwenye kitabu cha historia. Hata akija kupatikana 100 mbele yake, nyie mnakuwa kama mlikuwa waanzilishi wa asisi. Yeah.
Ushindi huu kwako leo una maana gani hasa kwenye kazi yako?
It's recognition tu. Ina maana kubwa kwa taasisi na kwa vijana wengine pia ambao wanafanya same career na mimi. So yeah, hiyo tu, yani kuwa recognized ni ndo maana zaidi. Yeah.
Hanscana, kupitia tuzo hii inadhihirisha kwamba Hanscana ni bora kuliko wengine au?
Ano, mi si kwamba ni bora kuliko wengine. Sometimes tu Mwenyezi Mungu anaamua tu kukupatia wewe. Umeelewa? Haimaanishi kwamba unaweza kuwa ni bora kuliko wenzako au Usain Bolt anakimbia zaidi kuliko wenzie. Huenda tu Mwenyezi Mungu siku ile alinyoosha miguu ya Usain Bolt vizuri kuliko wengine. Hivyo tu.
Madirekta ni wengi, siri ya ushindi mpaka wanashinda tuzo hii ni nini?
Yes, ndio. Siwezi kusema ubora wa kazi sababu kazi zote ni bora. Nadhani Watanzania wenyewe wanaweza kuwa wanajua zaidi kunishinda mimi. Mimi tu nilifanya kile ambacho naweza, then wao wakaona ni bora basi, lakini siwezi kujua siri ilikuwa ni nini. Yeah.
Ulijiandaa kwa matokeo yote? Pengine kuna mwingine labda akikosa anaweza kaona pengine labda haijafanyika sawa. Kwako wakati unaingia hapa ndani, ulijiandaa kwa kukosa kupata? Nataka nielewe hilo.
Nilijiandaa kupata. Mimi waga sishiriki kitu ambacho sishindi.
Okay.
Always, yani unaonaga mimi sijinominate kwenye vitu. Huwaga mimi I'm a winning team. Always. Kama kitu sishindi, sishiriki. Yeah.
Okay, wewe ni director mkubwa. Pengine unamuona nani nyuma yako anakuja speed sana na unajua kabisa huyu nikilegalega ananipita.
Legalega kupita nitakuwa ni upumbavu wangu. Yeah, so
Ile unayemuona nyuma yako anakufukuzia ni nani?
wengi tu wanafanya vizuri. Ivan anafanya vizuri. Director S kama unavyoona amefanya video ya Zai, amepata hadi nomination. Nicholas is doing very well. Director Joma is doing very well. Yuzo, wengi wanafanya vizuri sana. Yeah.
Tumepata ndani tuzo.
Yes.
Malengo pengine ya kuvuka mipaka, kukuza kabisa industry yakoje kwa upande wa Hanscana?
Tukuzeje tena hapo?
Kuvuka mipaka na kwenda mbele
Mpaka ni wapi?
nje ya Tanzania, kazi nyingi.
Yeah, time will tell. Kama muda ukifika takuwa hapo, kama hautokuwa hapo, kama si focus yangu haiwezi kuwa hivyo. Yeah.
Huu ni mwezi wa 4, bado hatujafika hata kwenye nusu ya mwaka, kufikia mpaka Disemba.
Yes. Ya mwaka. Yeah, of course. Yes.
Makubwa yapi tutegemee kwa Hanscana?
Ni mengi ambayo una plan, lakini Mwenyezi Mungu ndo ana plan zaidi. Sina zaidi cha kuzungumza, kuplani baadaye. I'm planning my mind, lakini si vyema kusema sababu Mwenyezi Mungu anaweza asikupitishe huko ambavyo unanena. Yeah, tuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uhai, tuendelee kufanya kazi, tuwezi jua.
Okay. Kuna msanii mchanga ambaye pengine anatamani kufanya kazi na Hanscana, lakini leo tunaona unafanya kazi na wasanii wakubwa, umechukua tuzo. Kuna wasanii hao pengine wataogopa hasa kwenye upande wa gharama.
No. I think mi nafanya sana na wasanii wachanga.
Hii ikoje kwa wasanii ambao
Nafanya sana. Fuatilia sana kwenye Instagram yangu utaona hata sasa hivi na project ya kuempower new generation, nashutia wasanii video 5 bure kwa wasanii wachanga tu. So imagine nashuti video bure bure, imagine 5. Nini tena unaogopa hapo?
Okay.
Yeah.
Kufanya kazi na msanii unaangalia pengine fedha au ubora wa kazi kwanza.
Reputation is everything.
Okay.
Heshima yako ni kila kitu. Itakufikisha wapi, itakuheshimisha au itakutukanisha. Hiko ndo swala la msingi. Lakini ngoja natafuta hela ningeuza hata maandazi. Unajua maandazi yanalipa eh? Yeah.
Hanscana ni director mkubwa sana East Africa. Je, umejiandaje? Pengine kuna project ushawahi kufanya nje ya East Africa, labda Europe na Asia. Kuna project yote ushawahi kufanya na pengine kama hujafanya unatarajia nini kufanya huko project za nje?
Nje gani tena? Za nje zipi? Nje kama ni wapi mfano?
America, Asia, Europe, yeah.
Yaani nitarajie kufanya when things coming simtakiona tu.
Yeah, au ushafanya kubwa.
Sasa mimi si request msanii kufanya na mimi. Kama anaona kazi yangu inahitaji, kazi yake inanihitaji mimi, atanicheki tu. Lakini siwezi kusema nitafanya na Chris Brown. Yeye kama ataona nitafanya na yeye, msanii ndo anayeamua ni na nani. Mimi siamui. Yeah, yani mimi kama mwanamke ndugu yangu. Nasubiri Bwana nitongoze. Ndio keri yangu ilivyo. Yaani kaa kwa kutulia, jirembelembe, kaa utulie.
Kwenye mitandao bwana, ukipita pita huko wanasema kwamba tuzo za nyumbani ni tuzo ambazo hazina heshima.
Yes.
Vipi kwa upande wako bwana Hanscana?
Heshima gani tena hiyo?
Yaani kwamba
Kuna sehemu ina heshima zaidi ya nyumbani kwenu. Ukifa unazikwa kwenu. Sasa unataka heshima ipi tena?
Hanscana
Kuna wakati katika kiwanda cha muziki hasa kwa wasanii lakini pia kwa madirector, utakuta labda Hanscana anafanya kazi na kundi fulani la wasanii, basi wasanii fulani inakuwa ni ngumu kufanya kazi na Hanscana. Nataka nielewe sasa hivi upepo huu umekaaje? Hiyo ilikuwa ipo sana, pengine kuonekana uko na msanii fulani, wasanii fulani inakuwa ni ngumu.
Nadhani mimi kwangu haikuwahi kutokea ni kwa sababu kwanza nilijitengenezea katika mazingira ya mimi kuwa priority. Kwa hiyo usipofanya kazi na mimi kuna kitu utakikosa tu. So kwa namna hiyo ilikuwa no, yani kwa mna namna lazima tutashoot na mimi. Yani sasa tutashoot na nani sasa? Yeah, so mimi kwangu haikuwa issue yani.
Tuzo za Tanzania Music Awards, kutokuwepo kwa Professor J, mmoja kati ya watu ambao pia wamechonga barabara kwa asilimia kubwa kama msanii wa hip hop Black Now, tukiachana labda na undugu wenu wa karibu, labda take yako ikoje kutokuwepo kwa Professor J kwa siku ya leo?
Unajua Jay ni icon mwenyewe, anapenda kujiita the icon na watu wanapenda kumuita hiyo the icon. Ni nguzo, ni moja ya nguzo ya sanaa yetu ya hip hop Tanzania. Ni moja wa waasisi wetu ambao waliweza kubadilisha ile zana ya mziki wa hip hop kuonekana ni wa kihuni na mpaka kuweza kupendwa na wazee, watu wazima, umeelewa, watu wa rika mbalimbali. Kwa hiyo mara nyingi uwepo wake katika sanaa hii, yeye kwake kuwepo kuna mchango mkubwa sana kwenye tasnia, kwa sababu yeye ni nguzo, kuna vingi anavijua, ameshakuwa mkomavu sana.
Na ana upeo mrefu, ana vision kubwa. Kwa ni mtu ambaye angekuwepo saizi angeweza kuona baadhi ya vitu na kushauri baadhi ya vitu. Umeelewa? Kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Na kitu kingine ni kwamba mafans wake of course wana miss kumuona, unajua ndani yupo pale anashindania tuzo na vitu kama hivyo. Ndio wanampigia kura na bahati mbaya yuko kitandani. Kwa hiyo najua mafans wake watakuwa wana miss kwamba da tumuone angekuwepo mtu mzima pale, Mikumi stand up na vitu kama hivyo. Najua wana miss sana mafans wake.
Okay.
Yeah.
Labda wakati unatoka nyumbani kuna kitu chochote ambacho umezungumza naye, labda bana brother, mimi naenda kwenye tuzo, kitu gani cha msingi ambacho pia labda
Nilitoka nyumbani nikaenda hospitali Muhimbili, nikaenda kamcheki, nikaongea naye, nikamwambia jioni nitakuja kwenye tuzo. Ameniitikia kwamba bana fresh, naona kawakilishe. Kwa hiyo na mimi nikasema sawa, ngoja nije niwakilishe, na nikamwambia kwamba bana lolote likitokea kama wakikutwisha basi itabidi nikuchukulie nikuletee hospitali hapa tuzo yako. Ujue Watanzania wamekupigia kura yako, wamekupa. Kama ukitokea umeshinda nitakuletea tuzo yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.